Kuelekea mchezo wa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Sports Federation Cup. Mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka ya kuwa mchezo huu utazikutanisha timu ya Simba Sports Club dhidi ya Pamba FC kutoka jijini Mwanza, ukiwa ni mchezo muhimu zaidi kwa timu zote mbili kuwania kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Tukumbuke ya kuwa watani wa jadi wa Simba na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans, wao tayari washatinga katika hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam mara baada ya kuwatoa Geita Gold FC kwa mikwaju ya penalty. Sasa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ama Pamba FC watakaofuzu katika hatua nusu fainali itafahamika kesho mara baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kulingana na mechi itakayopigwa siku ya kesho, Habari Kwanza tumetoa utabiri juu ya kikosi cha Simba kitakachoweza kuanza katika mchezo huo. Namba 1 tumempa Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Joash Onyango, namba 5 anaweza kaa Kennedy Juma badala ya Pascal Wawa, namba 6 ni Henock Inonga Baka, namba 7 ni Pape Othman Sako, namba 8 ni Mzamiru Yasin, namba 9 atakaa John Bocco kutokana na mwendelezo wake mzuri wa kupachika mabao katika mechi mbili amefunga mabao mawili. Namba 10 ni Larry Bwalya, namba 11 ni Kibu Dennis. Huo ndio utabiri juu ya kikosi cha kwanza cha Simba kitakachoanza dhidi ya Pamba FC katika mechi ya kufuzu hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Sports Federation Cup, mechi itakayopigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Je, ni wekundu wa Msimbazi Simba ama Pamba kutinga katika hatua nusu fainali? Dakika 90 ndio mwamuzi wa kweli atakaoamua mechi hii. Lakini tukumbuke ya kuwa Simba Sports Club wamekuwa na mwendelezo mzuri wa mechi za ligi, ni takriban mechi mbili mfululizo wameondoka na ushindi. Endelea kusalia hapa Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.